Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Simama imara kwa neno lake Mungu, ijapo pepo kali zinavuma. Anzisha vyote kwa jina la Yesu, kwani yeye ni muweza yote. Na nipe nguvu Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu. Bwana, nipe nguvu Baba, niongeze imani, niweze kuyafanya miujiza, kurudisha waja wako zizini kwa jina lako tu.
Testimonies for the Church Volume 1 ukurasa wa 577 na 578. Vile Roma itateka kanisa na ilete misalaba, mpaka nabii alitetemeka akiona vitu vyetu vyote vimechukuliwa na wakaweka alama ya msalaba kila mahali. Nembo yetu ya malaika watatu tukaona Selected Messages Book 2 2SM ukurasa wa 384 na 385, 2SM 384 385. Akaonyeshwa nembo yetu ya malaika watatu itaondolewa ili tufanane na watu wa Jumapili, lakini akasema tuishikilie mpaka mlango wa rehema ufungwe. Lakini hapo mwisho tukaona akisema, "I saw some reaching out their hands to remove the banner and to obscure its significance." Na kaona wengine wakitoa nembo yetu ya malaika watatu na wakafunika baada yake, wakatuletea inayofanana ya Jumapili ambao ni msalaba. Kanisa tukawa sasa tumemalizwa nguvu nguvu, na ndio maana injili zetu zikabadilika, mambo yakabadilika. Tukasoma Selected Messages Book 1 ukurasa wa 204 na 205, tukaona shetani akiwa ameapa kuunda ili kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato upya kwa kuleta nini? Ukweli ukataliwe. Ya pili tukaona ataleta nini? Roho ya unabii itwe ni uongo. Hiyo yote tulisoma jana, sitaki kurudi hapa hapo. Roho ya unabii itwe uongo.
Anasema ati nini?
Tokeni kwake, tokeni kwake, Enyi watu wangu,
Enyi. Kwa hiyo Mungu alijua hako na watu huko Babeli, anawaambia tokeni kwake enyi.
yako Babeli, Enyi watu wangu.
Kwa hiyo Mungu ako na watu wake, wako makanisa ya Sunday, wengine wako makanisa ya SDA kwa jina. Ai, tutoe hiyo andiko Early Writings 261. Kwanza hapo ndio tunamalizia. Angalia hata Early Writings page 261 inasema Mungu ako na watu wake, makanisa iliyoanguka Jumapili na iseme
Niliona kwamba Mungu ana watoto waaminifu kati ya Waadventista,
ati Mungu ako na watoto waaminifu katika miongoni mwa
Waadventista wa jina, Wa jina tu.
ati Waadventista wa nini? Kumbe kuna Waadventista wa jina. Sasa mtu atasoma hiyo anze kuniambia ati hiyo ni Waadventista, ati ni watu wa Jumapili wenye wanangojea kurudi kwa Yesu.
Hakuna.
Hapana, makanisa ya Jumapili imewekwa katika makanisa iliyoanguka, maana makanisa
Iliyoanguka.